Anasema mimi natafuta mume ambaye hana shida kabisa. Binti, kama unatafuta mume asiye na shida, wewe ahirisha, chukua fomu ukawe sister ili ukaendelee kuhudumia kwenye majumba ya watawa.
Yesu. What did you say?
Uendelee kuandaa divai, mikate, sakramenti, vitu gani, upambe madhabahu, utandike vitambaa. Hiyo ndio utaiweza. Lakini ukiamua kuishi na kiumbe kinaitwa mwanaume, hakuna mwanaume asiye na matatizo. Sasa Mungu mwenyewe alishasema si vema, alafu wewe unafikiri utampata aliye vema?
Yes.
Utampata wapi?
Jesus.
Wanaume wote tuna tabu zetu.
Who told you that?
Zimetofautiana rangi. Hujawahi kuona wanaume wanawake ambao wameolewa mara tatu? Kwa sababu gani? Anatafuta mwanaume asiye na matatizo.
Nani? Naoleza wewe.
Anaolewa na huyu, anaachika. Anaolewa na huyu, anakuta hey, nafuu ya yule aliyemwacha. Sasa hawezi kurudi, alishamtukana matusi yote yaliyoko duniani na mengine aliumba yeye. Alafu anahamia kwa mwingine na kwenye anakuta matatizo. Mwisho anajiuliza, sasa wanaume mimi na mkosi gani? Mchungaji niombe, mimi na mkosi kila mwanaume ninayepata naye kwa kweli yani haeleweki. Wote hatueleweki. Wewe komaa na sisi, jua namna ya kuishi na sisi. Wewe uone hata sura zetu zilivyokomaa. Zimekaa kisharishari. Kama yuko mwanaume karibu na wewe, mwangalie sura yake.
God forbid.
Unaiona sura iko soft hiyo?
Hapana.
Yaani usione watu nasema hapana mchungaji, wengine wana furaha bwana. Naona wanaongozana, naona wanacheka. Yaani mwezi ameshamsoma kivuruge wake, wanaendelea, maisha yanaendelea. Ndio maana unashangaa yale yale ambayo wewe yanakukwaza, unakusanya nguo, unaondoka, wenzio wameshayazoea.
Exactly.
Hawana shida. Anakaa tu na mume wake kwa tekni. Mama anajidai kama anaenda kuchota maji, kumbe yamo. Akirudi hasira zimeisha, shughuli inaendelea, wanaendelea kama kawaida. Yaani anajua namna huyu saizi kichaa kimepanda, nimpeleke Mirembe. Huyu sasa hivi yuko namna hii, yuko hivi. Anakaa naye kwa mahesabu.
Oh my God.
Na wewe unakaa tu kanga mume wake kaza baba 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 baba, hautaweza. Huwezi kutuliza kelele kwa kutumia kelele.
Come again.
Utaongeza kelele mahali palipo na kelele.
Ukiumana na kukulana, Ukiumana na kukulana, musije mukangamisana.
What?
Hiyo ni Biblia, Wagalatia 5:15. Lakini mkiumana na kukulana, ama yako haisemi kukula. Mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. Mkiumana na kukulana, shida mnasukuma mawazo. Sasa chungeni sana msije mkaangamizana.
Mimi ningesema nataka kuwaambia hii maneno, mngeona ni kama ni jokes. But sasa Pastor Ray mwenyewe ameamua kuiweka wazi. Ladies, kaa ukijua either uende Tanzania, uende US ama uende wapi, jua hakuna mwanaume mwenye ako complete. All these men wako na different cases. Wanawake wote wanafikirianga ati oh, tunatafuta mwanaume mzuri, hadi mtu anazeeka akitafutanga mtu mzuri. Hawa hawako. Ni venye tu Pastor Ray amesema all these men wako na shida zao. Kuna mtu anapenda kelele, kuna mtu ni mlevi, kuna mtu anapenda wanawake wengine. So Mgogo anasema kama wewe uko hapo ati unatafuta ule mtu mwenye ako complete, wewe jua utazeekea hapo kwenyu. Na amesema kama unajua unatafuta such a person, wewe enda ukue sister wa kanisa, kwa sababu anasema hawa hawapatikani. Anasema hawa wanaume wote unaona ni vichaa, ni lazima tu wafanye ukuwe na stress. So we kaa ukijua kama kuna mtu unatafuta ati mtu holy, wewe utazeeka single mazee.
Una tubinti unakaona aka kabisa aka Ni kadogo kake na Mariamu mama wa Yesu.
Can you go straight to the point?
Unakuja kukakuta usiku kwenye majumba hayajaisha. Kako na wanaume kanatoka humo. Unamtaja jina, ni wewe. Uniache. Endelea na mambo yako. Kila mtu kwa raha zake, shughulika na ya kwako. Nasema huyu binti kweli. Ndio maana kuko na ndoa nyingi zinazoteseka leo. Kijana wakati anamchumbia binti alimweka kwenye level fulani. Akasema haka kametulia. Kakinikubali nimepata.
Madness na you dey suffer from.
Anavyokaona kakondoo. Kumbe kakondoo lakini kana kifafa. Kanaangushwa kila mahali. Ukikaona hivi unasema aka kamejitunza, kako sawa.
My God.
Hata wakati wachungaji wanasema mkapime afya, mwanaume anasema labda mimi huyu, huyu hapana. Kwa vipimo vya kawaida yuko sawa. Kumbe tayari kamebeba wadudu pamoja na upole wake.
Acha hizo bwana.
Yaani kuna namna unavyomuona mtu, lakini vitu anavyokuja kufanya. Hujawahi kumwajiri kijana dukani?
Continue.
Unamwajiri kabisa, huyu atatunza. Unamwachia na mizigo, kumbe umeajiri jambazi.
Jesus.
Lakini kalivyo papa papa, unasema kijana kako sawa, hata nikikaachia duka pesa ziko salama. Kumbe umeachia fisi akuuzie bucha. Unajua ni shida ni kwamba hujui watu wanakuonaje. Hujui mbingu zinakuangaliaje. Hujui mbingu zilikuweka duniani kwa kazi gani.
Mimi kivyangu personally, kitu nilikataa ni kujudge mtu by appearance. Utaona mtu anakaa mpole, mtu ni mzuri, ana mambo mengi, lakini kumbe ghasia ni bure. Unaona venye tu Pastor Ray anasema, unaweza ona kamrembo fulani ufikirie ni kamtu kazuri, alafu upatane nako choche kako kwa maukuta zenye hazijamaliza kujengwa. Unaweza ona mtu fikirie, ah, huyu leo nimepata wife material, kumbe anaweza angushwa anywhere. Unaona? So Mgogo anasema vizuri, usiwahi judge mtu ati uangalie useme huyo mtu anakaa ni mbaya, ama uangalie useme huyo mtu anakaa ni mzuri, ati I think kulingana na venye ni mpole na venye anaappear huyo mtu ako holy. Hiyo kitu Mgogo amekataa. Anasema utachukua mtu useme alikuwa holy, ukishaweka kwa nyumba sasa aanze kutoa pembe hadi ujilaumu. Na ni ukweli, that's why nakwambia. Unajua mtu alisema don't judge a book by its cover. Si ati huyo mtu alikuwa na kichwa mbaya. Alikuwa amefanya mambo, amepatana na reality. So we hata before uamue marriage, we angalia kwanza, ujue huyu wazimu wangu nitawezana na yeye. 'Cause people, na ukiangalia kwanza watu wenye wanakaa kwa nyumba ukiwa wendawazimu wote, hawa watu wanakuanga sawa. Yaani huyu mtu network yake ni emergency, huyu mwingine ni emergency. Hiyo ndoa hata huwa ina last. So kulingana na mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu anasema usione mtu anang'ara ama mtu ni mpole ufikirie ati ni type yako, kinaweza kukuramba. So anasema lazima ukuwe very keen time ya kuchoose. Choose mtu mwenye unajua stress atakupea haitakuua. Choose mtu mwenye ako at least considerate na life yako. Without that, anasema utazima mapema.